Wataalamu wa Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda, wadau wa stendi kuu ya mabasi Mizengo Pinda pamoja na TAKUKURU mkoa wa Katavi wamekubaliana kuwa wananchi wote wanaoingia katika stendi hiyo kuingia na shilingi 500 kamili ili kuondoa usumbufu wa upatikanaji wa chenji, hali inayosababisha halmashauri kukosa baadhi ya mapato. Hayo yamebainishwa na Naibu Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi Stuart Kiondo wakati akitoa taarifa ya robo ya pili inayoanzia Oktoba hadi Disemba 2024 kwa waandishi wa habari, ambapo amesema wamebaini mfumo wa ukusanyaji wa mapato usio sahihi katika stendi hiyo kutokana na baadhi ya watu wanaoingia kutolipia fedha ya ushuru kwa kigezo cha kutoa fedha kubwa na kukosa chenji.
Inatokea kwa sababu katika ufuatiliaji kuna mbinu nyingi ambazo sisi tunatumia katika ufuatiliaji ule. Inatokea mtu anaenda pale na hela kubwa, anaambiwa kwamba chenji hakuna. Na akiambiwa chenji hakuna, sio kwamba anazuiwa asiingie. Anaambiwa chenji hakuna, lakini anaruhusiwa anaingia. Sasa ni fedha ngapi ambazo tunapoteza kwa kumwambia kwa kutokuwa na chenji? Nafikiri ni kitu cha msingi, na tumeongea kwenye ile washa kwamba kama mtu anajua kabisa kuingia ni 500, aje na 500. Ndio itakuwa ni kitu sahihi, kwa sababu ni mapato mengi ambayo tunapoteza kama manispaa, kama halmashauri ya manispaa. Kwa hiyo tumesisitiza ni swala ambalo ni kubwa, kwa sababu tumeliona na tumelichunguza mara nyingi kwa kupita kama wateja katika stendi yetu ile. Ukienda na 10,000 unaambiwa hakuna change, lakini unaruhusiwa unapita. Ni wangapi ambao wanapita wakiwa wana 10,000, wana 5,000 alafu change hamna? Kwa hiyo tumekaa na wenzetu katika washa na tumekubaliana kwamba kuna umuhimu kama mtu hana fedha ndogo asiingie, ili watu wajifunze, baadaye watarudi kwenye mstari na kufanya mapato ya serikali kuongezeka.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Katavi imefanikiwa kurejesha fedha kiasi cha shilingi 800,000 kwa mfugaji mkazi wa kata ya Kasokola baada ya TAKUKURU kushinda kesi dhidi ya mtendaji wa kijiji cha Kasokola ambaye alipokea fedha hiyo kama hongo ili kuachia ng'ombe wa mfugaji huyo waliokamatwa wakiwa katika pori la hifadhi la North East lililopo katika kata ya Urwila, halmashauri ya Nsimbo.
Katika kuendelea kudhibiti fedha ya serikali, TAKUKURU pia mkoa imefanikiwa kurejesha fedha kiasi cha shilingi 800,000 kwa mfugaji mkazi wa kata ya Kasokola baada ya TAKUKURU kushinda kesi namba 29395 ya mwaka 2024 ambalo iliendeshwa Oktoba 2024 dhidi ya mtendaji wa kijiji cha Kasokola ambaye alipokea pesa hiyo kama hongo ili kuachia ng'ombe wa mfugaji huyo waliokamatwa wakiwa katika pori la hifadhi, kitendo kilichokiuka kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329. Kwa hiyo hii yote ni katika ufuatiliaji katika hifadhi zetu. Inaonekana kuna watu ambao sio waadilifu wanaendelea kutumia vibaya mapori yetu, lakini pia kwenda kinyume na matumizi ya fedha za serikali.
Aidha, Kiondo ametoa wito kwa baadhi ya watu wanaotaka kutia nia kwenye uchaguzi ujao na kuanza kutoa rushwa za aina mbalimbali kwa wananchi kufuata utaratibu, huku akisema kuwa endapo watabainika watakaokiuka, hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao.
Lakini ni waase wale ambao wameshaanza kupita. Kuna watu ambao wametia nia, wanataka kutia nia baadaye, lakini wanapita kuanza kutoa rushwa kwa aina mbalimbali. Kwa hiyo taarifa hizo tunazo na tumezipokea, tumezifanyia uchunguzi na tunaziwasilisha sehemu husika. Kwa hiyo kama mtu anataka atie nia baadaye, basi afuate utaratibu. Bila kufuata utaratibu, taarifa zake sisi tukizipokea tunaziwasilisha sehemu husika na tunaendelea kufanya hivyo. Tutakapowabaini wengine ambao wanatoa kwa muda ambao sisi tumeona kwamba unafaa, tutaona jinsi gani watakavyochukuliwa hatua stahiki. Kwa hiyo ni waase wale ambao wanataka kutia nia baadaye wasipite kwa maana ya kutoa rushwa katika maeneo mbalimbali. Taarifa tunazo, tuko macho na tumejiandaa vizuri sana. Na kupitia TAKUKURU Rafiki tumepata wadau wengi ambao wanaendelea kutoa taarifa.